Karibu sana mtazamaji wa LOLEZA TV. Leo nakuja tena tarehe 5 2021, na leo tumeshuhudia tukio kubwa la rais wetu akitembelea nchi ya Nairobi. Ametembelea jana, ameshinda leo, nafikiri leo anarudi nyumbani. Jana tumeshuhudia rais wetu akiongea na rais wa Kenya, na tumeshuhudia pia leo rais akiongea na wafanyabiashara wa Kenya akiwaalika, na zaidi tumeshuhudia Uhuru Kenyatta akisema sasa hivi wafanyabiashara wa Tanzania wako huru kuingia Kenya kufanya biashara, hawahitaji work permit, hawahitaji visa, hawahitaji kitu chochote, unakwenda bila matatizo. Hao ni Watanzania wamealikwa na Uhuru Kenyatta. Na Mama Samia akamalizia kwa kusema sasa hivi East Africa tuna uhuru wa kufanya biashara kati ya Kenya na Tanzania, tuna uhuru, tumepata uhuru, na yeye analeta suluhu ya vikwazo vyote vilikuwa vinasababisha biashara zetu zisifanyike. Lakini maombi yangu bado ni kwa taifa la Tanzania. Bado ni maombi. Yaani bado maombi yangu ni kwa taifa la Tanzania, na ningependa sana Mheshimiwa Rais wangu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan ujumbe aweze kuupata. Kenya ina matajiri wengi sana na wamewekeza billions of money hapa Tanzania, na kwa taarifa tulionayo ndogo ni kwamba wamewekeza Tanzania kama miradi 510 hivi, wakati sisi tumewekea miradi kama 30, yani kampuni zetu ambazo zimeingia Kenya ni chache, Wakenya wameingia zaidi hapa. Na katika hili swala bado Wakenya watakuwa na uwezo kuwekeza zaidi kuliko sisi wa Tanzania. Tatizo letu kubwa ambalo nataka kulisema na wote tulielewe, siasa yetu ya ujamaa na kujitegemea imetuathiri sana. Wenzetu walianza na siasa ubepari. Kwa maana hiyo ni kwamba Watanzania wengi tuna biashara ndogo ndogo kuliko kumiliki makampuni. Wengi sana, watu kama mimi, kama wewe na wengine, tuna tu biashara tudogo tudogo. Labda sana nimetajirika sana na duka kubwa la nguo, sana sana na wholesale, duka la jumla, lakini kumiliki viwanda tuko wachache sana. Yani wako wachache sana kwamba anamiliki labda kampuni ya Coca-Cola, anamiliki kiwanda cha cement, anamiliki kitu fulani. Wachache sana Tanzania. Sasa basi, bado ninasisitiza na nitaendelea kusisitiza hata kesho kwamba tuanze kutengeneza mikakati ya kuwainua Watanzania hawa wapika maandazi, Watanzania hawa watengeneza vitumbua, hawa wenye mama ntilie hawa, tuwainue, tutengeneze mikakati ya kuwainua, siku moja waje kuwa wafanyabiashara wakubwa. Tuondoe vikwazo vya kibiashara kwa Watanzania wadogo wadogo hawa. Kuna issue zingine jamani, issue zingine unaweza kushangaa kuna masharti makubwa ya kufungua mgahawa, mtu anafeli. Yaani kuna masharti ya mtu wa mazingira, kuna masharti ya leseni, kuna masharti ya TRA, kuna masharti ili mtu afungue biashara. Kwa kuna matatizo makubwa yanayowakwaza Watanzania ambayo kwa wenzetu hayapo. Mimi nilikuwa nashuhudia, kuna kipindi tumefanya kazi na Wakenya ambao mwalimu tu, kwa mfano kama mimi ni mwalimu, kipindi cha likizo anaenda, ni mwalimu wa certificate, kipindi cha likizo kama mwezi wa 6 anaenda chuoni. Kwa mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam kinafungua madarasa kwa ajili ya walimu walioko makazini waweze kuwa na diploma, wale ambao walikuwa na certificate, wenye diploma waweze kuwa na degree. Kwa wamefungua milango ya mtu kujiendeleza bila kuathiri ajira yake. Wamefungua, yani wanajaribu. Jamani, mimi mwalimu wa chekechea, wanajaribu bwana, wewe hivi wewe. Sasa unakuta mtu Tanzania, wewe ni mwalimu wa chekechea kwa miaka 30 bado serikali haikutambui. Au wewe ni mwalimu wa tuition. Tuition tu, hiyo tuition pekee kabla unaingiza hata let's say 700,000 milioni kwa mwezi. Lakini hakuna milango kufanya tuition igeuke mpaka iwe secondary, hii tuition igeuke mpaka iwe primary school, hii tuition igeuke mpaka, yani vitu ambavyo vinamuinua mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Serikali ikiishi na Watanzania kama mzazi, wengi tutainuka. Sasa si tunawaza uwekezaji ni yale makampuni kampuni, afu sisi eti kazi yetu ni kuajiriwa. Na sisi tunataka kuajiri. Nataka tuelewane sana. We need to employ, na sisi tuajiri watu wa Tanzania wenzetu. Serikali acheneni na taratibu zile za kijamaa.
Mimi nataka kufungua shule ya msingi, kuniambia mpaka uwe na ekari 5, si uwe na nini, si uwe na nini, masharti kibao. Tuwache. Tuwainue watu kutoka pale walipo. Kama ni daktari tumuinue kutoka pale pale alipo, yani pale alipo, kama ni chini ya mti tumuinulie pale pale. Tufanyaje ili ainuke kutoka chini ya mti?